Hello, wapendwa wa Tanzania, marafiki zangu, ninawapenda sana. Kwa majina naitwa Queen Master. Kwa jina langu halisi Haika Mtei, lakini kwa jina lingine naitwa Queen Master na chaneli yangu ya YouTube inaitwa Queen Master. Nimekuja mbele yenu leo, kuna jambo nimeliona haliko sawa na ninapenda kulizungumzia. Na jambo lenyewe ni kwamba nimeona sana kwa watu ambao hususani wanaojiita walokole. Hawa walokole ni watu ambao hawafanyi kazi. Hawafanyi kazi, wao wanashinda kwa ajili ya kuomba. Mtu anaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, anaomba Mungu ampe utajiri, anaomba Mungu ampe uponyaji, anaomba Mungu ampe pesa, ampe mahitaji ya kila siku. Na kwa mantiki hiyo, hakuna mtu yeyote aliyeokoka ni tajiri. Na shetani amekamatia watu kwenye eneo hilo. Nasema hivyo kwa sababu Mungu amekuumba, amekupa akili. Akili ndo kila kitu katika maisha yako. Amekuumbia akili ya kupambana na maisha, kutafuta, kubuni vitu, kutafuta pesa, hiyo yote ni akili. Lakini unapomwona mtu anashinda kanisani anaomba, E Mungu wa Israeli, ninaomba unipe, utupe riziki, utupe mvua. Sasa nikuulize swali mpendwa. Huko Israeli kwenyewe hakuna mvua, wanaishi kwa kilimo cha umwagiliaji. Ina maana huyo Mungu wa Israeli unayemuomba ameshindwa kuwapa Israeli taifa lake teule mvua, aje akupe wewe? Nikwambie ndugu yangu, kanuni ipo, kanuni moja tu. Unataka mvua, panda miti. Usiharibu mazingira, panda miti kama kadri iwezekanavyo. Mvua itanyesha tu, itanyesha. Unataka pesa, unataka kuwa na mafanikio, kanuni ni moja tu, fanya kazi mpendwa, fanya kazi. Biblia yenyewe imesema kwamba asiyefanya kazi na asile, asiyefanya kazi na asile, ndio Biblia ilivyosema. Kwa hiyo mpendwa, usipofanya kazi ni kwamba utakufa maskini. Haijalishi unaomba sana. Sio kila kitu cha kumuomba Mungu. Umeshapewa akili, umeshapewa maarifa. Fanya kazi, tumia hiyo akili uliopewa, tumia hayo maarifa uliopewa. Ndio maana hata wenzetu wazungu wanatuzidi sana. Kwa nini? Akili waliopewa na Mungu wanaitumia kwa ajili ya kuvumbua vitu. Nini nifanye ili nipate pesa? Nini nifanye ili niwe tajiri? Lakini huku Afrika tumepumbazika, tunapiga magoti, tunasugua magoti kuanzia asubuhi mpaka jioni, eti tunaomba utajiri, oh, tunaomba mafanikio. Utayapatia wapi? Wapi? Tunaomba ye Mungu utuponye. Mungu amekupa kanuni ya maisha. Amekuambia ishi moja mbili tatu. Kula vyakula ambavyo tumepewa vya asili, mimea, majani, vyakula mboga mboga tumepewa tule. Lakini sisi tumeishi mfumo mbovu.